Tuanzie kwanza hapo, lakini uwepo wako hapa na hii festival unaizungumziaje?
Kwanza, dhumuni kubwa ni kuunga mkono juhudi za serikali kwenye kubadilisha mfumo wa teknolojia ya kupika. Maana sasa hivi tumedevelop kidogo, lakini bado gesi wengi tunatumia sasa hivi, lakini kuna jamii bado wanatumia mkaa ule ambao hutakiwi, unaongeza, unaharibu mazingira ule. Kuna wengine wanapika na kuni kabisa. Mtu anatoka jikoni kama katoka msibani, macho mekundu analia. Kwa hiyo nia hasa ni kubadilisha ule mfumo, tutumie nishati safi, gesi na mkaa mbadala. Yeah, tunaunga juhudi za serikali.
Mtu ambaye anakusikiliza akisema Ronaldo anazungumzia masuala ya nishati safi ambapo serikali inahimiza sana watu kuachana na matumizi ya mkaa pamoja na kuni.
Yeah.
Ronaldo ni mtoto wa kishua sana, amekulia kwenye haya majiko jiko ya umeme au amechomea sana pia mkaa?
Ama mimi ni sio akishua, wa katikati fulani hivi. Kwa hiyo nimepitia yote, kuni, kila kitu nimepitia. Kwa hiyo naelewa shida wanazopitia wanaopika na kuni, naelewa raha wanazopata watu wa umeme na gesi. Yeah.
Raha ambazo wanapata watu wa umeme na gesi ambazo ni tofauti na kuni.
Shida ya gesi tu labda wanasema ukiwaza imeisha ujue inaisha kweli. Hapo ndo shida kidogo, lakini inasaidia sana.
Yeah.
Yeah.
Nadhani wewe ni comedian ambaye umekuja na ukatambulika kwenye jamii kipindi ambacho tupo na rais wetu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tukielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani, kile ambacho serikali inakifanya na mheshimiwa rais.
Okay, kwanza tushirikiane wote ambao wana vigezo vya kupiga kura na kuchagua wawakilishi wao, tushirikiane kwa sababu wawakilishi ndo viongozi wetu na ndo wataamua mustakabali wa maisha yetu yanaendaje. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wajitokeze kwa wingi kuchagua wanaowataka, ili baadaye lawama zisiende kwa ambao ulikuwa huwataki kwa sababu hukushiriki. Kwa hiyo tujitokeze wengi kwa wingi tuamue nani anafaa kutuongoza. Yeah.
Wewe ni msomi na miongoni mwa wachekeshaji wasomi ambao mmetokea kwenye kipindi cha Rais Mama Samia.
Ndio.
Fursa za kugombea uongozi kwenye aidha nafasi za serikali za mitaa na vitongoji na nini, umejipangaje kwenye hivyo?
Binafsi sasa hivi nachukua position niliyopo kama comedian, kama public figure kutangaza mambo mazuri na kubadilisha jamii kwa namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo sijawaza bado kuwa kiongozi, lakini ni kiongozi kwa namna hiyo, kwamba naweza kubadilisha mtazamo wa watu kutoka hasi kuwa chanya, kwa sababu na reach ya watu wengi pia. Kwa hiyo kugombea bado, lakini na play nafasi yangu kwa namna hiyo. Yeah.
Ikitokea sasa umefika muda unahitaji kugombea, unahisi nafasi gani unaitamani?
Kiukweli sasa hivi nimefocus sana na sanaa yangu, lakini kuna vitu vya pembeni ambavyo vinaenda na sanaa yangu. Kwa hiyo naona hii nafasi niliyopo sitokuwa na mchango mkubwa sana kama nitaingia kwenye nafasi hizo kwa sasa hivi. Lakini nafasi zipo.
Yeah.
Yeah, zipo.
Mbili ambazo sasa pengine miaka kadhaa mbele zikitokea.
Kuna uwaziri hivi ambao inapitia kwenye ubunge kwanza. Nafasi zipo nyingi nzuri. Kwa hiyo yeah.
Okay. Mimi nikupongeze sana kwanza, miongoni mwa comedian ambao unafanya vizuri sana right now.
Asante sana.
Lakini watu wanatamani kujua sana mwendelezo wako ama wenu baada ya tukio la Mlimani City. Na je, ni kweli huwa unaandikiwa vichekesho na Saidi?
Okay, labda nikupe hili swala sipendi kulizungumzia. Hapana, kuna kusaidiana. Yaani wewe una idea, una mtu anaongezea, yeye ana idea mnaongezea. Kwa hiyo labda yeye amechukulia hiyo kwenye promotion ya show yake. Lakini mwisho wa siku ni watu wanatafuta pesa, vijana wanapambana, lazima atumie silaha yoyote ili show yake iende. Lakini kusema kwamba sasa mimi bila yeye nisingetoboa, hiyo wenyewe mnaona ndugu zangu. Ukweli si mnauona nani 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 nani. Kwa hiyo nisiongelee sana. Cha msingi Mungu ambariki, show yake iende fresh basi.
Yeah.
Yeah.
Moja kati ya story ambayo umewahi kuizungumza ni kwamba we ni comedian pekee ambaye huna usafiri, yani humiliki gari wala pikipiki.
Yeah. Yeah.
Ukifanya movement hapa town huwa unatumia usafiri gani? Yani daradara hizi au huwa unapanda boda boda?
Au uzuri mimi ni balozi wa farasi. Kwa hiyo mimi kuride kwangu ni chap. Yeah.
Hatujui kuendesha ama tunajua kuendesha, tunaogopa ajali ama hatutaki tu tunajenga.
Najua kuendesha, ila nimeendesha sana Kahama. Mjini hapa. Unajua da hili jiji nalo tofauti, unaweza kujua kuendesha moshi huko, ila ukija huko inabidi uanze kujifunza upya.
Ndio.
Unaona pa kuingilia hapa, hiyo unatakiwa upitie huku.
Yaani inachanganya changanya kidogo, lakini ni swala la wiki tu. Najua njia, ila Kariakoo ndio inasumbuaga zaidi.
Lakini bado ufikirie kununua gari.
Fikra zipo, lakini usifanye kwa sababu fulani kafanya. Fanya kwa sababu unaona ni muda sahihi na haitoathiri mambo yako mengine. Yeah.
Sawa bwana, tuko na Samia nishati safi. Kama una chochote cha kuwaambia wale ambao bado wamesimama kwenye matumizi ya kuni pamoja na mkaa, na serikali inajaribu kubadilisha hizo fikra, tuachane na hayo matumizi.
Kwanza kama wanaona na ni waase nishati safi, gesi na mkaa mbadala, ukiachana na kwamba unarahisisha kupika, lakini pia afya. Unakuta mtu anapika moshi kama anavuta sigara, akitoka hapo macho, machozi, mafua, yani hizo trouble zote hizo utaondokana nazo kama ukitumia nishati safi. Kwa hiyo nawahimiza wabadilike. Najua hela zipo, hata kama unasema hela hauna, lakini ukidunduliza kidogo utapata tu hela, utanunua gesi, utafanya nini. Kwa hiyo nawahimiza hivyo, lakini pia maana inabidi tuanze na watoto pia. Tunasema wakubwa sasa labda akili imeganda kidogo, labda lakini tu focus na watoto tu, maana ndio taifa la kesho tunasema. Tuwahimize matumizi, kutumia matumizi mazuri ya nishati zilizo salama, nishati safi, ili baadaye wakikua sasa tuwe na watu wengi wenye idea hiyo positive. Yeah.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.